Karibu sana kwenye Time ya Mastori, lakini leo tunadondoka na mastori ya afya. Hebu fikiria hivi: maumivu makali wakati wa kukojoa, harufu mbaya isiyo ya kawaida na kuhisi kwenda haja ndogo kila wakati. Ndiyo, tunazungumzia UTI, adui wa kimya anayewalenga wanawake na wanaume bila huruma. Lakini je, unajua kuwa kuna njia rahisi za awali kabisa za kuzuia UTI kabla haujaenda au kufika hospitali? Leo nitakufungulia siri ambazo huenda hukuwahi kuambiwa. Njia rahisi, salama na za asili za kukuweka salama dhidi ya UTI. Baki nami hapa, usikose hata sekunde moja. Njia ya kuondoa UTI bila dawa. Kaa chonjo, tega sikio, kuwa tayari kupata maarifa. Twende kazi. Maambukizi ya njia ya mkojo yajulikanayo kama UTI ni moja ya matatizo ya kiafya yanayowasumbua watu wengi, hasa wanawake. Mara nyingi tiba ya hospitali huhusisha matumizi ya antibiotic. Lakini je, unajua kuwa kuna njia rahisi za asili zinazoweza kusaidia kutibu au kuzuia UTI bila kutumia dawa? Ungana nami JIUCEAFRICA nikikumbushe wewe mdau, rafiki, jamaa au msikilizaji. Kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe ili kunipa power na uwe wa kwanza kupata habari hapa katika chaneli yetu pendwa Time ya Mastori. Hapa nakuletea mbinu bora za asili ambazo unaweza kutumia ukiwa nyumbani. Njia namba 1, kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi ni njia ya kwanza muhimu kabisa. Maji husaidia kusafisha njia ya mkojo na kuondoa bakteria wabaya wanaosababisha UTI. Hakikisha unakunywa angalau glasi 8 za maji kila siku. Njia namba 2, kunywa juisi ya cranberry isiyo na sukari. Utafiti unaonyesha kuwa juisi ya cranberry huzuia bakteria kama E. coli kujishikiza kwenye kuta za njia ya mkojo. Hakikisha unachagua juisi isiyo na sukari kuongeza ufanisi wake. Njia namba 3, tumia probiotics. Probiotics kama zile zinazopatikana kwenye mtindi wenye bakteria hai huimarisha kinga ya mwili na kusaidia kuzuia maambukizi mapya katika njia ya mkojo. Njia namba 4, kuongeza vitamini C katika mlo wako. Vitamini C husaidia kuongeza asidi kwenye mkojo, jambo linalofanya mazingira kuwa magumu kwa bakteria kustawi. Matunda kama machungwa, kiwi na pilipili hoho ni vyanzo bora vya vitamini C. Njia namba 5, D-mannose. D-mannose ni sukari inayopatikana kwenye matunda kama cranberries na inayo uwezo wa kuzuia bakteria kujishikiza kwenye kuta wa njia ya mkojo. Unaweza kupata D-mannose kama virutubishi madukani. Njia namba 6, kula vitunguu saumu. Kitunguu saumu kina kiambato chenye uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria kinachoitwa allicin. Unaweza kula vitunguu hivi vikiwa vibichi au kutumia vidonge vya virutubishi vya vitunguu saumu. Njia namba 7, epuka vyakula vinavyoongeza maambukizi. Kahawa, pombe na vyakula vyenye sukari vingi vinaweza kuongeza muwasho kwenye kibofu. Epuka vyakula hivi unapopambana na UTI. Njia namba 8, tumia mifuko ya maji ya moto. Kuweka mfuko wa maji ya moto kwenye tumbo la chini husaidia kupunguza maumivu na shinikizo linalosababishwa na maambukizi ya UTI. Njia namba 9, dumisha usafi wa sehemu za siri. Usafi ni muhimu sana. Osha sehemu zako za siri kwa maji safi na sabuni isiyo na kemikali nyingi au harufu kali ili kuzuia ueneaji wa bakteria. Njia namba 10, usizuie mkojo. Unapojisikia kukojoa, fanya hivyo mara moja.
Kuzuia mkojo hutoa nafasi kwa bakteria kuzaliana zaidi katika kibofu. Tahadhari: ingawa mbinu hizi zinaweza kukusaidia, ikiwa dalili ni kali au zinadumu kwa muda mrefu, ni muhimu kumuona daktari mara moja kwa matibabu sahihi. Usitumie tiba ya nyumbani pekee endapo una dalili za homa, maumivu makali au dawa zenye mkojo. Je, umewahi kujaribu njia za asili kutibu UTI? Tuambie kwenye sehemu ya maoni. Mimi ni JIUCEAFRICA na hii ni time ya mastori, afya na maisha. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare kwa ndugu, rafiki na jamaa na wadau mbalimbali ili kujipatia maarifa na tetesi kuhusu matukio mbalimbali. Tukutane kipindi kijacho.